Lakini wakati Mungu anaitengeneza hatima yangu, kuna vitu vingi sana nakutana navyo, au vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikafika mahali vinavunja moyo, lakini bado Mungu yupo na Mungu ametenda mambo mengi ambayo hata mengine sikuweza kufikiri katika maisha yangu kwamba ningefika kwenye eneo hilo. Haleluya. Tunachapa mwendo, tunasonga mbele. Mungu akutie nguvu, fikia kwenye hatima yako. Wengi sana wanapishana na gari la mshahara kwa sababu anapokata tamaa ndipo Mungu anapoonekana kwa ajili ya kuweza kujibu. Haijalishi mawimbi yatakuwa kasi, haijalishi milima itakuja, simama imara kwa ajili ya kumtegemea Mungu. Mtegemee Mungu. Haleluya. Kama unaandika, andika tu kuipigania hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Mbele hapa anasema usikate tamaa, usikate tamaa kamwe. Kitu kinachomfanya mtu asifikie kwenye malengo ni kukata tamaa. Awe ni mfanyabiashara, awe ni mkulima, awe ni muombaji, haitakiwi tugeuke nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Mama ameshaomba, ndio maana unakuta nimeendelea tu moja kwa moja. Ameshaomba. Kwa hiyo sasa tutaangalia kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 9. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 9 mstari wa 24. Kuipigania hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema kwamba hamjui wapigao mbio wanapiga mbio wakiwa pamoja, lakini apataye tuzo ni mtu mmoja. Anasema na wasipigeni mbio hivyo hivyo. Unapoipigania hatima yako, kuna vikwazo vingi sana unaweza ukakutana navyo. Kuna mambo mengi sana utakutana nayo. Haijalishi hayo mambo ni ya namna gani. Paulo anasema piga mbio hivyo hivyo. Anasema kuna watu wanaokimbia, ametolea mfano kwa watu wanaokimbia mbio. Wanakimbia wakiwa pamoja. Wanapokimbia wakiwa pamoja, anasema kuna jambo moja wanalifanya, kujizuia. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, jizuie. Kuna mambo ya kujizuia. Si pombe tu, kujizuia kwa ajili ya pombe. Unaweza ukajizuia hata kuongea vibaya, vinaweza vikazuia hatima ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kujizuia ni jambo la muhimu. Kujizuia ni jambo la muhimu kwa kila mtu, kwa sababu unapopigania hatima yako, kila kitu kinachotokea kinaweza kikafanya usiweze kufikia kwenye hatima, kwa sababu kitaleta wakati mwingine msongo wa mawazo, wakati mwingine mashauri kwenye moyo. Hivi naongea, kuna vitu vinakusemesha. Hivi huyu baba atakuwa amesikia nini habari zangu? Hapana, sijasikia. Na mimi nilikuwa namuomba Mungu hata usiku nimetoka kanisani nikasema Mungu naenda kuhudumia. Na mimi pale amekuja mtu mwingine habari hizi. Kwa hiyo nimekuja kuhudumia hapa. Mungu ananiambia wewe pigania hatima yako mpaka ufikie kwenye hatima yako. Haleluya. Pigania hatima yako. Pigania hatima yako. Kuna wakati utakapoanza kuipigania hatima yako, kuna mambo yatatokea. Ijapokuwa sasa hivi waweza kupita kwenye vita au kwenye changamoto. Nataka niseme hivi, unapoendelea kuipigania hatima yako, kuna vitu vitaanza kutokea. Haleluya. Tutafungua tena kitabu cha Isaya ile 51, tuanzie mstari wa 9. Isaya 51 tutaanzia mstari wa 9. Karibu msomaji, kama umepata unaweza kusoma tena.
Amina. Nasoma kwa jina la Yesu Isaya 51 mstari wa 9.
Ndiyo.
Amka, amka, jivike nguvu, ee mkono wa Bwana.
Sawa. Rudia tena. Amka, amka, jivike nguvu.
Amka, amka, jivike nguvu, ee mkono wa Bwana.
Sawa. Ndiyo.
Amka kama katika siku zile za kale, katika vizazi vile vya zamani.
Ehe. Ndiyo.
Si wewe uliyemkatakata Rahabu, uliyemchoma yule joka?
Ndiyo.
Si wewe uliyekausha bahari na maji ya vilindi vikuu, uliyevifanya vilindi kuwa njia, ili wapite watu waliokombolewa? Nao waliokombolewa na Bwana watarejea, watafika Sayuni wakiimba. Furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, wapate shangwe na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia.
Amina, inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Pale mbele tutashuka baadaye kuanzia mstari wa 17 au 19. Nataka niseme hivi, unapomwambia mtu amke maana yake ni nini? Huyu mtu alilala. Kipindi hiki ni kipindi ambacho Mungu anaenda kuleta uamsho katikati ya taifa. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yamelala, kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yameacha. Waombaji wengi unakuta tayari walikuwa wanaomba zamani, amefika sasa amekoma. Waimbaji walikuwa wanaimba kwaya, amefika mahali sasa anaacha kwaya. Alikuwa anahudhuria kwenye umoja wa kina mama, anafika mahali anaacha. Sasa Biblia inasema hivi, unapopigania hatima yako, amka, amka, amka. Bwana Yesu asifiwe. Amka katika eneo lile ambalo umelala. Amka kule lile eneo ambalo unaona sasa limekuwa changamoto kwako. Amka. Anasema hivi, je, si wewe uliyemkatakata Rahabu? Je, si wewe uliyepiga lile joka? Tunaposema joka tunasema kwa habari za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Joka la kuzimu, shetani anayeleta maharibifu, shetani anayeleta mabaya. Haleluya. Unapopigania hatima yako, kuna wakati mwingine unachoshwa na mambo fulani. Unafika mahali kuna vitu ambavyo vinakuzingira. Unasema, je, hapa naweza nikapata mpenyo? Lakini anasema hivi, kwa kuwa unamwamini Bwana, kwa kuwa nguvu ya Bwana iko juu yako, anasema utapita. Haleluya. Sijajua mazingira ulamani yoyote ile ya kwako katika maisha, lakini Mungu Roho Mtakatifu anajua kile ambacho unapitia. Yawezekana mpaka sasa umekuja kanisani, unasema sijui leo nitapata majibu yangu. Majibu yako yapo kwa sababu Mungu yupo. Na aliyekupa nafasi ya kuingia kwenye ibada ni Mungu. Sasa anasema ukumbuke jinsi zamani ulivyokuwepo. Anasema kumbuka jinsi ulivyokuwa unafanya zamani. Urejee katika zile njia za zamani. Mtafute Mungu kama ulivyokuwa unamtafuta zamani. Muimbie Mungu kama ulivyokuwa unamwimbia zamani, ili Mungu arejeshe hatima yako. Watu wengi sana wamefika mahali anasema, unajua nilikuwa naota kama ndoto tu. Si ndoto. Haya mambo yapo na vitu hivi vitafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata tunapoiona Ruaha ni ndogo sana, imeanza Matamba huku Uwanzi, ukienda unavyoelekea Morogoro ni mto mkubwa sana, lakini chemichemi yake ni ndogo sana. Mambo yote yanaanza kidogo kidogo, yanaanza na hatua kidogo kidogo. Hivi tunafanya, kuna baraka zetu katika nchi hii, kuna baraka zetu katika mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nilikuwa naangalia kitendawili kimoja, mama amesema hapa, hata sisi kwetu imewahi kutokea. Unapoingia katika nyumba ya Mungu, kagua sana sadaka unayoitoa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka yoyote unayotoa ikiwa kilema haifanyi kazi tena, unajichukulia tatizo, ni laana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba kabisa, kama mtu alitoa kwa bahati mbaya, ametoa kwa bahati mbaya, ile sadaka imetoka kwa bahati mbaya, hakuiona kwamba imechanika, hapo anaweza kaenda tu kwa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi, nimetoa hii hapa, naomba unisaidie maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa turudi kwenye eneo ambalo nataka tuendelee hapa. Tunapoangalia kwenye kitabu cha Isaya, anaposema amka, je, si wewe uliyemkatakata Rahabu? Je, si wewe uliyekata majoka? Si wewe uliyepigana katika kipindi kile cha kale? Ana maana gani? Kuna kipindi mtu anakuwa yuko vizuri, yaani hakuna tatizo ambalo lipo, anamuomba Mungu, anamuita Mungu na Mungu anafanya. Anasema sasa mambo yameenda vizuri. Lakini wakati mwingine shetani anaandaa vita juu yake kwa ajili ya yale ambayo huyu mtu amekwisha kuyapata. Haleluya. Yamkini hujanizoea kidogo sauti yangu, lakini nataka ukamate kile ambacho nataka kusema. Bwana Yesu asifiwe. Tuende kwenye mstari wa 17 mpaka 10 mpaka 20 pale, mistari mitatu. Anasema amka tena.
Amina. Isaya sura 51 mstari wa 17.
Ndio.
Amka, amka, simama e Yerusalemu.
Ndio.
Wewe uliyenywea mkononi mwa Bwana kikombe cha hasira yake, bakuli la kikombe cha kulevya levya, umelinywea na kulimaliza. Hapana hata mmoja wa kumwongoza miongoni mwa wana wote aliowazaa, wala hapana hata mmoja wa kumshika mkono miongoni mwa wana wote aliowalea. Mambo haya mawili yamekupata, ni nani awezaye kukusikitikia? Ukiwa na uharibifu na njaa na upanga, niwezeje kukutuliza? Wana wako wamezimia, wamelala penye pembe za njia kuu zote, kama kulungu wavuni. Wamejaa hasira ya Bwana, lawama ya Mungu wako.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hivi, amka amka, wana wako ambao wamekaa njiani wanakufa kwa upanga. Anasema wamelala kama kurungu. Kurungu ni ndege au njiwa. Kuna njiwa fulani tunaita kurungu.
Anasema wamelala barabarani, lakini wavu umewategea. Anasema kumbuka mambo mawili niliyokutendea. Siwezi nikajua ni mambo gani ambayo Mungu alimekutendea kwenye maisha yako. Anasema kumbuka mambo mawili niliyokutendea. Anasema unapokumbuka hayo mambo mawili niliyokutendea, ndipo uangalie mkono wa Bwana. Je, utakuacha? Je, utawaacha wanao? Haleluya. Anasema hata kama utakuwa kwenye njaa kubwa, njaa kali, hata kama utakuwa kwenye mateso, kwenye dimbwi la mauti, anasema mimi Bwana nitakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Pigana, hatima yako ndio itakayofanya maisha yako yaonekane ambayo Mungu ameweka ndani yako. Usipopigana kwenye hatima yako utapoteza kila kitu. Haleluya. Unajua Mungu ametuhifadhi. Sasa kila mmoja hapa amemwekea jambo la kufanya mbele. Licha hayo uliyofanya leo hayajatosha, kuna mambo kukaa duniani, kuna kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani ya mtu. Sasa kama huyu mtu bado hajaweza kutimiza kusudi, kuna wakati Mungu ameupanga kwa ajili ya kuweza kutimiza kusudi. Haleluya. Nilikuwa naongea mahali pamoja nikasema hivi, wakati mwingine kwa ajili ya uzembe tunaokuwa nao wanadamu tunachelewesha makusudi ya Mungu. Na ujuage umri unakwenda na wakati unakwenda, mambo yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama mambo yanabadilika, tusilegee, tusilale usingizi, tusifanye uzembe wao wowote, tuamke ili tuweze kupigana hatima yetu iweze kufika. Haleluya. Haujazuiliwa kuanzisha au kujenga, haujazuiliwa kufuga, haujazuiliwa kulima, haujazuiliwa kumiliki maeneo, ila tu shetani anapigana na hatima yako. Kila mipango unapoipanga unakuta ina bounce, inaharibika, inaharibika. Si kwamba Mungu amekuacha na si kwamba Mungu hayupo. Nataka nikwambie Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo ambalo nilikuwa napigana nalo kwa muda mrefu sana. Tulikuwa tunaongeza uwanja pale, hela hatuna. Lile kanisa mimi nimeanza na watoto wadogo, walikuwa 7. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi nimeanza na watoto, walikuwa wanasema mchungaji wa watoto. Haleluya. Sasa tunaenda, nikawa naomba naombea wale watoto madhabahuni, naendelea kuombea, Mungu anajifunua. Haleluya. Mungu anaanza kuwatunza wale watoto, baadaye wakaanza kuja watu wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mnyenyekevu na mtiifu, Mungu anamfanyia mambo ya ajabu. Wiki iliyopita hii nilikuwa natangaza uchumba kwa Edwin, amechumbia huko Umalila. Sasa akaja kijana mmoja tunamuita Patrick. Alianzaga pale akiwa mdogo sana, akiwa anasoma shule ya Tuyombo. Sasa hivi ni mchungaji yuko Mbalizi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika utii na kufuatilia yale ambayo Mungu alikuwa amempa, alikuwa anajilawi asubuhi, mtoto wa kiume anadeki kanisani, anaenda kwenye vyoo kula na flash, anasafisha. Lakini Mungu amefanya mambo makubwa matatu kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa anaandika, namwambia Mungu atafanya hiki hapa, atafanya hivi, alikuwa anaandika mpaka tarehe. Siku wakati Mungu amefanya, siku ya kwanza anamaliza tu chuo, hajapata cheti, maana amekulia kwenye familia ambayo walishindwa hata kukomboa cheti alikokuwa anasoma kwenye chuo cha Sumbawanga. Inatakiwa 800,000, haipatikani. Tunauza viwanja, wateja hawapatikani. Lakini Mungu alifanya muujiza mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kwenye interview. Alipopata interview ile akafanikiwa kwa mtu wa kwanza. Yaani akawa anaongea Kiingereza, anaongea Kikorea, tayari ikabidi apate kazi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu akitaka kukupandisha, shuka. Usiwe na matata. Shuka, uwe na unyenyekevu. Mtii Mungu. Angalia walio mbele yako. Waheshimu watu unaokaa nao. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotuponza wakati mwingine maneno mengi. Usiseme habari usiyojua. Usimwanzie mtu jambo baya. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi tumefika kwenye wakati mbaya sana, roho ya uzushi, kuzua jambo ambalo halipo. Mpaka linafika mahali linafanya watu wataharuki. Linaharibu mpaka mioyo ya watu. Sasa tufike mahali tujizuie. Haleluya. Pati katika mwaka huu akapata kazi. Na mwaka huu akapata mchumba. Na mwaka huu akapata kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa anayoiongoza Pati hata ya kwangu haifikii. Imepigwa rangi, kila kitu kipo ndani mpaka vyombo. Haleluya. Sasa juzi wakati amesimamia somo alinifikisha mbali sana. Akasema mpaka leo bado na deki nafanya. Jamani, amesoma. Sio kwamba hajasoma, amesoma.
Tushuke chini ili tuweze kunyenyekea tuzipate baraka za Bwana. Haleluya. Tushuke chini ili tuweze kuzipata baraka za Bwana. Tukizipata baraka za Bwana kila kitu tunacho. Mungu akitukubali kila kitu tunacho. Kanisa la Mungu, mpo mahali hapa, si kwamba Mungu hawaoni, Mungu anawaona. Hata kama ziko changamoto mnapitia, sio kwamba Mungu hazioni, anaziona. Haleluya. Kila changamoto inayopita ina njia ya kuweza kutoka na zinapita. Bwana Yesu asifiwe. Mngelijua hii eneo mliokaa ina namna gani, msingeweza kutayari sana. Ni kweli unaweza ukasema uchumi wetu sio mzuri, sisi hatuna pesa, sisi hatuna nini. Mungu haangalii pesa kwanza, anaangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Pesa zinakuja baadaye. Ukiwa mtii Mungu analeta kila kitu unachokihitaji, kitakuwepo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hapa si kwamba watu hawasemi na Mungu, kuna watu wanasema na Mungu. Haleluya. Sio kwamba Mungu haonyeshi vitu, kuna watu Mungu anaonyesha vitu. Sasa nataka niseme hivi, hebu mtafute Mungu sana ili uweze kufikia kwenye hatima yako. Haleluya. Tafuteni Mungu muweze kufikia kwenye hatima. Hatima zetu zipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu hiki ambacho tulikuwa tunaangalia, unaposema mtu amka, ni yule mtu ambaye alilala. Sasa si kulala kwa hivi mpaka mtu amejifunika blanketi. Kuna kulala wakati mwingine kuto kufanya wajibu ule unaotakiwa ufanye, huku tunaita kulala. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka niseme kwamba wakati umeenda sana. Naposema wakati umeenda sana, sio muda huu saa 6 wakati nasimama, hapana. Nasema nyakati za siku za mwisho zimeenda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata hizi baraka ambazo tulikuwa tumechelewa kupata, kama watu watasimama kwenye uaminifu, Mungu atafanya haraka sana ziachilie baraka. Kwa sababu gani? Wakati wa kwenda mbinguni umefika. Haleluya. Wakati wa kwenda mbinguni umefika. Sasa wapo wengi watu katika Tanzania yetu wamekata tamaa. Wapo watu wengi ambao walipanga mipango yao haijaenda, wamefika mahali wanasema sasa Mungu hayupo, wamerudi nyuma kuyafuata mambo ya zamani. Haitakiwi, inabidi warudi. Haleluya. Unaweza kukuta mtu hajaja kwenye ibada, yuko kwenye mishemishe. Na wakati leo ni siku ya kumwabudu Mungu. Haya, ibada za katikati ndio haonekani kabisa. Hili limekuwa ni changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Sisemei tu hapa, mimi natembea sehemu nyingi. Haleluya. Na kule nimekuwa kiongozi wa wachungaji mmoja makanisa ya Kipentekoste. Kwa hiyo naongoza makanisa karibu 16. Kwa hiyo naangalia nyakati ambazo wana wa Mungu wanaenda nazo. Sasa kama nyakati hizi zimekuwa za hatari, ina maana kila mmoja akae macho, asilale usingizi. Tetea nafsi yako, tetea maisha yako, mwangalie Bwana. Vitu vinavyokuchelewesha achana navyo. Kuna vitu vingine si vya maana sana kuviangalia au kuvitazamia na kusimamia kwa mtu mwingine. Unaposimamia kwa mtu mwingine hauwezi kufikia kwenye lengo lako. Yaani mtu mwingine asipoonekana kwenye kwaya au kwenye ibada, wewe tayari haupo. Umekuja umwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tasonga mbele kidogo tena. Unapoona hatima yako haijafika kwa muda mrefu, sio kwamba Mungu anakuwa amenyamaza kimya. Mungu anakuwa bado amesimama kwenye eneo lake, na wakati mwingine yuko kukutengeneza. Kuna makando kando mengine hujamaliza. Haleluya. Kuna watu wanaingia makanisani wanakuwa bado hawajamaliza makando kando, wanakuwa na vitu vingine vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nimeenda hapa, nilikuwa naenda kwa mkuu wa mkoa, nikawa nimeingia mahakamani. Sasa niko mahakamani pale, nikawa nafanya maombi, kuna vitu nilikuwa nafuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe yule karani ambaye yuko pale anatumia madawa. Ameyapata wapi? Upango. Namuuliza unasali? Anasema ninasali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati nimeanza kuhudumu au kuomba pale, nilikuta yule mtu ana bableti, anatetemeka. Anatoka kwenye kiti anakaa chini. Baadaye nikauliza nini? Ah, unajua. Alileta madawa ndoo hizi mbili, hizi ndogo, kwetu wanaita ice. Bwana Yesu asifiwe. Mahakama kuu hapa juu. Sasa unamwamini Mungu lakini una njia nyingine. Unategemea hizi baraka zitakujaje? Bwana Yesu asifiwe. Unafanya vitu vya kumtafuta Mungu lakini huku na mguu mwingine umeenda sehemu nyingine. Hapana, usitafute miungu, usitafute mashetani, usitafute majini, usitafute mapepo. Tafute Mungu.
Nikamwambia Grace twende, tukaenda. Tumekuja kuchoma hapa magorofani kwa mchungaji mmoja. Nikamwambia mchungaji, naomba tuchome tu haya. Akasema wewe si umetoka nayo kwa choma mwenyewe, kumbe na wachungaji wengine wanaogopa. Yamejaa ndoo mbili. Tukachoma. Tukachoma. Nikamwambia sasa usalama wako usirudi tena. Usirudi kule Upangwa. Usije ukachukua, utakufa moja kwa moja. Hivi hapa tumeshaharibu kazi ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ni mharibifu. Shetani ni mubaya. Shetani ndiye anayefanya kukamata hatima za watu zisonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Pigana, pigana, hatima yako iko. Haleluya. Hata kama nyumba yako inasumbua, wengine wanaambia, unajua mimi nakotoka mchungaji tu kwa sababu unatoka mbali haujui. Mungu anajua. Haleluya. Na si wakati mwingine tumepewa mzamana. Wakati na hudumu hapa, Mungu anaweza akanijulisha tatizo la mtu hapa jinsi alivyo. Siruhusi kutamka chochote, ila nitamuombea tu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninamwamini Mungu, wala sibabaiki kwa sababu nimeona mambo mengi sana Mungu anayotenda. Hata kama magumu yanatukuta, lakini siwezi nikaingia kwenye kuhuzunika. Kwa hiyo tumeendelea, tumepata ule uwanja kwa milioni 3. Yule bwana alikuwa Mkatoliki, akasemaje? Akasema mchungaji, kwa kuwa mmepambana na hizi ni sadaka za watu mnaziombea. Akasema na mimi natoa 700,000. Haleluya. Nikamwambia bahati na kuombea, Mungu akubariki akupandishe viwango. Sasa hivi amepanda viwango, yuko Kigoma. Haleluya. Yuko Kigoma, daktari mkubwa sana. Akasema baba uzidi kuniombea. Sasa si ametoa sadaka. Kwenye matoleo tunamgusa Mungu. Haleluya. Yaani tunapofanya hivi sio kwamba tunaigiza. Ni kwamba Mungu anaangalia nguvu ya sadaka, pia anaweza akatenda jambo katikati ya nguvu ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimeona nisikimbilie tu. Jamani nina harambee, hapana. Neno la Mungu ni la muhimu kwetu. Haleluya. Hebu kitabu cha Waamuzi sura ile ya 20 mstari wa 18. Haya. Kitabu cha Waamuzi.
Amina. Waamuzi sura ya 20 mstari wa 18. Tasoma kwa jina la Yesu.
Mpaka 25.
Amina. Basi wana Israeli wakainuka wakakwea kwenda Betheli, nao wakataka shauri kwa Mungu, wakasema, ni nani atakaye kwenda vitani kwanza kwa ajili yetu juu ya wana wa Benyamini? Bwana akawaambia, Yuda atakwea kwanza. Wana wa Israeli walioondoka asubuhi wakapanga hema zao juu ya Gibea, watu wa Israeli waliotoka ili wapigane na Benyamini. Na watu wa Israeli wakaviandaa vita juu yao huko Gibea. Wana wa Benyamini wakatoka Gibea wakaangamiza hata nchi watu 22,000 katika siku hiyo. Lakini watu hao watu wa Israeli walijitia nguvu, wakaviandaa vile vita mara ya pili mahali pale walipojiandaa siku ya kwanza. Wana wa Israeli wakakwea juu na kulia mbele za Bwana hata jioni. Wakamuuliza Bwana wakisema, je, niende nikaribie tena kupiga vita juu ya wana wa Benyamini ndugu yangu? Bwana akasema, haya, kweeni mwende kupigana naye. Basi wana wa Israeli wakakaribia juu ya wana wa Benyamini siku ya pili. Benyamini alitoka kupigana nao kutoka Gibea siku ya pili, wakawaangamiza hata nchi watu 18,000 tena katika wana wa Israeli. Hao wote walikuwa wenye kutumia upanga. Amen.
Amina. Ishia tu 25. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama utaendelea usomage mpaka 33. Nataka niseme hivi, jambo la kujitia nguvu ni la muhimu sana. Hatuanzi chochote, tunaanza na wazo. Yaani mawazo yako tu yanakupelekea uanze kitu fulani ambacho Mungu atakuruhusu katika roho yako. Sasa nasema hivi, wanapopanga vita wakakaa wakamuuliza Bwana. Je, una muda wa kumuuliza Mungu? Unamuulizaga Mungu? Unaenda shambani wakati mwingine unakurupuka tu. Na umefika wakati mwingine ugali umeshaiva, umeshakula tonge mbili tatu ndio nakumbuka sijaomba. Tayari hili ni tatizo. Hii ni changamoto. Sasa nasema hivi, wakavipanga vita, vita vinapangwa, vita vinatengenezwa. Nitampiga hivi shetani, nitampiga hivi huyo adui. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hata kama wametukorofisha, hata kama tumeona kwenye ulimwengu wa roho, hatuendi kwa balozi. Tunaenda kwa Mungu. Anasema wakaingia kuomba, wakasema Mungu, je, tukwee tuende?
Mungu akawaambia nendeni. Mungu akawapiga na akasema watangulie nani? Watangulie Wayahudi, wa Yuda, watangulie kwanza mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati wanaendelea katika vita, Mungu anasema hivi, walipofika pale mkono wa Bwana ulikuwa juu yao. Israeli, mkono wa Bwana uko juu yao. Haleluya. Nawe mwana wa Mungu, mkono wa Mungu uko juu yako. Anasema kumbuka jinsi huko nyuma nilikokufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Aisee, ni mengi sana ambayo Mungu anatufanyia. Wakati niko Moshi nafanya kazi kwenye kampuni moja ya sukari. Sasa hivi huenda nisingesimama leo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na bwana mmoja anaitwa Robert Mahena. Sasa tunapofanya kazi pale, zile kazi za shift, unaingia usiku, wakati mwingine mnapokezana. Sasa mwenzangu Robert, wakati tunafanya ile kazi, usingizi ule wa usiku ukawa umemkamata. Ile loko ikawa imekatika, tuseme vile vibehewa au viteleni vidogo, maana wanavuta ile miwe inapoenda kutengeneza sukari, wanavuta na viteleni vidogo vidogo vilenge. Sasa anapoenda kufunga, zilikuwa zimeachana namna hii. Anapoenda kuifunga ile loko, ile kichwa kinakuwa kiko mbali sana. Haya, huko hayana dereva, anakuwa yuko mbele na mwishoni yule anayeonyesha ishara. Bwana Yesu asifiwe. Usingizi umemkamata, anapoenda kufunga namna hii, ameiruhusu ije namna hii, pale pale ilikata kichwa. Si unajua treni tena, kata vichwa, kata mikono, kata miguu. Ananiita asema, wewe mtu uliyetoka Mbeya njoo ukamuone mwenzako. Naona tayari hakuna kitu pale tena. Bwana Yesu asifiwe. Tunapita, ameenda kufanya kazi, kutafuta maisha, apate mtaji, aweze kutengeneza maisha ya baadaye, maana alikuwa ni kijana mdogo bado hajaoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapokutana na vikwazo wa vitu vingi, ni kwamba kuna kitu ambacho Mungu anakufundisha. Sasa je, unayakubali mafundisho ya Mungu anayokufundisha? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mafundisho ya peke yako, kuna mafundisho ya wengi. Kuna mapito unayopita mengine inakuwa ni somo kwa ajili yako au kwa ajili ya watu wengine. Litakapokukuta wewe tayari ushafika mahali ukafundishika. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika zamu yangu na mimi siku nyingine. Sasa nimesharuhusu kule. Sababu anakuwa mtu mmoja, mmoja nyuma, mmoja mbele. Sasa yule wa nyuma likikatika inabidi atoe ishara, yule wa mbele asimame. Anaposimama anamruhusu njoo. Sasa na mimi anapokuja yule nikute niligonga hiki hapa. Bahati nzuri Mungu aliniondoa, ningeangukia kwenye reli. Ina maana na mimi ningekuwa vipande vipande, leo nisingeweza kusimama kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haleluya. Ndio maana nasema ni mapito mangapi ambayo mimi nimekupitisha? Ni vigingi vingapi ambavyo mimi nimekuvusha? Ni magonjwa mangapi ambayo mimi nimekutoa? Unaweza ukasema mchungaji, niko hapa bado naumwa. Hii si tatizo sana. Bwana Yesu asifiwe. Yuko Mungu atafanya kwa wakati. Haleluya. Wakati napita kwenye changamoto najifunza na naona Mungu yupo jirani kabisa. Haleluya. Imepita miaka miwili, mama mchungaji wa yaani mke wangu alikuwa halali usingizi. Anauma mwili wote. Bwana Yesu asifiwe. Hapa panauma, hapa panauma, mwili wote unauma. Alikuwa analala akilala upande namna hii mpaka nywele zilitoka huku. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda hospitali wanasema sisi hatuoni ugonjwa. Tumezunguka miaka miwili wala akanyagi shambani, akitoka paka hapo atakapoingia ndani huyu mnabeba. Bwana Yesu asifiwe. Yote haya ni mapito. Nini anayewindwa ni Mkwawa kwamba asije akafikia kwenye malengo, kwa sababu si pesa yote utakayotafuta itabidi mtibu mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuta moyo wangu unasema endelea kumwomba Mungu, endelea kumtafuta Mungu. Haleluya. Mwaka huu kuanzia tunapoanza ile Pentekoste, Mungu amemfungua. Hivi sasa analima bustani, anaenda shambani, anarudi. Haleluya. Kama muujiza uko uko tu. Kama baraka ziko ziko tu. Utapita kwenye vilindi vingi vya kutisha na watu watakusemea maneno. Simama imara, mtegemee Mungu ili Mungu atukuze. Haleluya. Watu wengi wamekata tamaa. Watu wengi wamevunjika moyo. Ukiwakuta wengi sana wako wana machozi. Lakini umefika wakati Mungu akukuvuta machozi. Haleluya. Watu wengi anaweza kusema hivi, mimi naweza nikafungua supermarket au mimi naweza kufungua garage au naweza kufungua hoteli. Inawezekana tu maadamu mtii Mungu. Pita katika njia za Mungu. Haleluya. Inawezekana tu ukafanya mambo makubwa. Na wakati mwingine Mungu alinyamazisha kwa sababu kuna jambo hukufanya ambalo Mungu alikuagiza.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapataga maagizo ya Mungu. Mungu anaweza kuambia nenda kanisani kafanye 1 2 3. Tunakuwa wakaidi. Na wakati mwingine unasema mbona mimi sina hiki? Pale pale Mungu anapokuambia we nenda, mbele yako kuna kitu ambacho atafanya. Kumbuka Ibrahim anamwambia nenda kwenye mlima wa Moria ukamtoe nani? Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Isaka yuko mmoja, yuko peke yake. Lakini Mungu anamwambia nenda ukamtoe. Wanaondoka na Isaka, wanafika. Isaka si mzoefu, anajua namna jinsi ya ibada. Anajua wanatoaga na sadaka. Wanapoenda mbele anasema baba, kondoo yuko wapi? Ibrahim anajibu anasema Mungu atajitwalia huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Unayajua mazingira ya imani. Alafu imani ziko za aina tatu. Kuna imani ndogo, kuna imani ya kati, kuna imani iliyokomaa. Bwana Yesu asifiwe. Anayeamini si kwamba mpaka aone kwa macho. Anayeamini ni kitu ambacho hakionekani kwa macho, ndani ya moyo wako unaamini, ndio baadaye kinakuja kitokee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili kiweze kutokea, Ibrahimu hajui anachosema katika midomo yake. Baba wa imani anasema mwanangu twende. Wanaenda. Anafika kule kwenye mlima wa Moria, saa imefika ya Bwana kumtolea sadaka. Anashangaa baba anamchukua yeye, ananyamaza kimya. Lakini baadaye kondoo anaondokana pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Katika maandiko anasema kondoo ni Yesu mwenyewe aliyeingia msalabani, ndiye atakaye kufaa kwenye maisha yako. Haleluya. Acha kuzibeba changamoto, acha kubeba hayo unayoyabeba. Unasema mwe sijui nani sasa ambaye ataniona kwenye shida hii. Hebu acha. Na wakati mwingine kubeba mahasira. Unajua tuko watu wa aina mbalimbali. Mmoja amebeba manyanya chungu kwenye moyo, hataki kuyaondoa. Sasa utawezaje kila siku wewe manyanya chungu? Na utaona tu kwa sababu gani? Yatakayotamka ndani ya moyo wake yanatokana na jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ondoa vitu vyote unavyoona vinazuia ili Mungu aweze kufanya kazi kwa wakati. Haleluya. Ni wakati wa Bwana, ni wakati wa Bwana. Amka, amka, utimize ndoto yako, utimize hatima yako. Wakati umefika ambao Mungu anataka jidhihirishe kwako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe si unamjua Mungu? Mungu hadanganyi. Naweza nikatoka hapa au nikawa hapa muujiza wako ukaja. Simama kwenye muujiza. Simama kwenye neno Mungu ambalo amekupa. Sasa nasema hivi, Mungu akapigana yeye mwenyewe. Mkono wa Bwana ukapigana yeye mwenyewe. Sasa wewe unataka upigane wewe. Unasema wamenisema mimi mpaka nitalipiza, nitaenda tutalipiza, wataona. Utalipiza. Bwana Yesu asifiwe. Visasi ni vya Mungu wetu. Wanaotuonea bure, lakini Mungu yupo atapigana bure. Haleluya. Mateso yako yasikufanye ufike mahali usononeke, uiache ibada, umwache Mungu wa kweli. Haleluya. Kutembea na Mungu. Jamani, Mungu ni wa kumheshimu na kumwogopa. Ana mambo makubwa katikati ya maisha yetu. Wala haangalii umri. Ibrahimu ametoka pale, baraka zake zinaanza. Unajua alikuwa na miaka mingapi? Ametoka amepata mtoto miaka 99. Bado mmoja kuwa 100. Anatoka pale anamtoa Isaka. Ni miaka karibu 100 na kitu. Baraka zinaanza kutiririka. Lakini kumbuka ndoto zake za huku nyuma Mungu anamuonyesha. Hebu toka nje, anaangalia watoto wako watakuwa kama mchanga wa bahari. Hana mtoto hata mmoja. Anaangalia tena huko anasema unaweza ukaangalia juu, anasema anaangalia juu anasema unaziona nyota zile, unaweza ukahesabu? Anasema siwezi. Anasema watoto wako watakuwa kama nyota. Lakini hana kitu chochote pale. Bwana Yesu asifiwe. Viko vitu vya siri ambavyo Mungu amekuwekea. Yako mambo makubwa ambayo Mungu amekuwekea. Hebu tulizana na Bwana, mtafute Bwana, mlingane Bwana, kaa mbele za Bwana, hojiana na Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Usitumie akili nyingi sana kutafuta yale unayoyataka. Hebu muulize Mungu. Hao ndugu zetu walienda wakamuuliza Mungu, akasema Bwana tukwee, tuende tukapigane. Mungu akasema ndio. Haya watakaotangulia. Yaani Mungu anawapa mpaka ramani. Master ramani anawapa ramani kubwa. Hebu nendeni mkapigane, lakini watakaotangulia ni hao. Bwana Yesu asifiwe. Wanaenda wanapigana. Anasema Mungu alipiga, alipiga, alipiga mpaka wakashangaa. Baadaye wakarudi kumtukuza Mungu. Na Mungu akikufanyia makuu lazima ufanye ibada. Uje utoe shukrani mbele za Mungu. Mungu umenipigania. Haleluya. Mama mchungaji aliposimama akawa amepona, nilikuja nikatoa shukrani mbele za Mungu. Haleluya. Alikuwa na nywele sasa zimeota. Amelala kwa muda mrefu, alianza na kuaga anasema Waambiage wanangu sijui shamba liko pale sijui na nini na nini na vitu vingine, mama anafugafuga na vitu, au waambiage, yaani afika mahali anakata tamaa. Haitakiwi ukate tamaa. Usikate tamaa katika jina la Yesu. Mungu yuko. Haleluya. Sitaki nichukue muda mwingi sana kwa sababu niko na kazi nyingine, lakini nina neno kubwa juu yako ya kwamba mlingane Mungu, mtafute Mungu, hatima yako ipo. Unakata tamaa lakini hatima yako iko. Kama ni duka Mungu alikuwekea lipo. Na unapoangalia mazingira ya ramani haisomi, lakini nataka nikwambie kwa Mungu inawezekana. Wewe unafikiri Ibrahim ilikuwa inasoma? Alijua tu Isaka ndio anaenda kumtoa, hakuna kitu kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nafanya kitu ili Mungu afanye kitu kingine. Na sifanyi kitu kwa sababu na uwezo, hapana. Nafanya kitu ili Mungu afanye kitu kingine. Haleluya. Natoa hata ninapotoa mali zangu ili Mungu aponye hata pia familia. Mungu ainue familia. Haleluya. Na sitamwacha Mungu kamwe. Nimeamua kumfuata Mungu. Kwa hiyo katika maisha yangu nimejitoa muhanga, lolote litakalokuwepo na litakalofanyika sitakuja kumwacha Mungu. Na wewe nakusihi usije ukamwacha Mungu. Kwa ajili ya maneno ya watu unaacha kusali. Kwa ajili ya maneno ya watu unataka ukimbie kanisani. Mungu amekuleta katika eneo sahihi. Na Mungu anapomleta mtu anajua kitu chake atapata pale. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokuleta mahali kuna kitu cha kufanya. Na mimi sifanyagi ubabe sana, usifanye matata sana, huwa naangalia. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na mama wangu wawili pale, walikuwa nao wanasumbuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wameuza mashamba, wameenda Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kunificha napiga simu. Yaani mimi sina kuwaga kama nini. Napiga simu kumbe mtu yuko Kitonga ndio anashuka nenda Dar es Salaam. Nenda wapi? Na mambo yangu kidogo. Ameenda kule. Haya, ameenda ametafuta labda huduma. Amekaa kama wiki, amerudi. Nimenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye Mungu mwenyewe ndio amefanya. Rudi tena kwa mchungaji. Nenda kuombea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amemsaidia sasa tena amepona. Si mmoja, watu wawili. Unajua wakati mwingine unafika wakati mtu anatindikiwa kiimani, lakini nataka nikwambie usitindikiwe. Sasa kama ameuza shamba milioni 3, angeleta moja kwa moja kwenye uwanja, si tusingetandika hata tusingeweka harambee. Si unaona? Sasa ameenda kule Dar es Salaam amerudi. Bwana Yesu asifiwe. Nashuhudia vya kweli, sio kwamba nasema tu. Na sio kwamba nawashtaki, hapana, ni watu imani ndogo. Haleluya. Watu hao wawili. Lakini Mungu naye muamini, nikifunga Mungu anafanya. Yupo Mama Nasa ni pale. Alikuwa ameandaa kabisa nauli aende tu huko Dar es Salaam. Mume wake akamwambia nenda tu kwa mchungaji pale akuombee. Nafika pale ameomba. Tumeomba, anatembea, anafanya kazi. Amekuwa yuko mzima. Nini muujiza wake ulikuwa uko pale. Watu wamefika mahali wanatafuta miujiza. Haleluya. Wanatafuta vitu vya ajabu. Sasa nataka nikwambie tahadhari. Ni kwamba kuna waganga wa kienyeji ambao wameingia, wameketi kama wachungaji. Uamini usiamini. Bwana Yesu asifiwe. Wameingia wanafanya kazi mbaya katikati ya hemaya za Mungu. Lazima kanisa likae na tahadhari, lazima kanisa likae vizuri, na pia kanisa lazima limuone Mungu. Unapopigania hatima yako, kuna vitu ambavyo inabidi uvilinde. Linda utakatifu. Linda heshima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu, mimi nifike tu hapa. Naamini ya kwamba Mungu atatupaga wakati. Sijafika kwenye sehemu moja inaitwa vizuizi. Huko sijafika, lakini naona hapa nilipofika itoshe. Mungu tu azidi kukutia nguvu, na pia Mungu akusimamie kwenye hatima yako ili uweze kufikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye nafasi hii ambayo sasa, kabla sijaweza kuendelea kwenye nafasi, nitaenda kuomba kwa Mungu na wewe utaenda kuomba kwa Mungu. Mungu apita kugange. Bwana Yesu asifiwe. Mungu apita akufunge moyo wako uweze kufika kwenye hatima yako. Basi unaweza ukasimama pale ulipo, twende tuombe. Huku nitaomba. Sisemi kwamba upite mbele, hapo hapo Mungu anajua na Mungu atafanya, atakutendea.
Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, niko mbele za uso wako. Nimesimama mahali hapa kwa ajili ya huduma ya kazi yako Mungu. Oh, umeongea sana kwa ajili ya hatima ya watu wako, ya kwamba kila mmoja lazima aweze kuifikia ile hatima yake. Viko vizuizi, yako mapepo, yuko shetani anayezuia. Nasimama kinyume katika jina la Yesu. Nasimama kinyume katika damu ya Yesu. Ewe adui, sikia, achia kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu. Navunja ile mikataba ya kipepo, navunja ile maagano ya shetani, navunja zile nguvu za giza, navunja kila roho fatilizi, navunja zile roho mbalimbali zinazofuatilia za miungu ya ukoo na mababu, zote nazivunja na kuziondoa. Huyu mtu atafanikiwa tu, huyu mtu atafanikiwa tu katika jina la Yesu. Naitoa ile hatima iliyogandamizwa, naitoa ile hatima iliyofukiwa, naitoa ile hatima ambayo imefika mahali ikakatishwa tamaa, namuinua tena katika jina la Yesu, namuinua tena kwa damu ya Yesu, nainua tena kwa jina la Yesu, akafunguke, akawe imara, akaweze kusonga mbele kwenye hatima yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, muinue aliyekwama, muinue aliyekamatwa, muinue aliyevunjika moyo, muinue aliyepoteza tumaini, na waleta mikononi mwako Mungu. Fanya muujiza kwa ajili yake, fanya mabadiliko kwa ajili yake, aweze kufikia kwenye hatima, aweze kufikia Bwana kwenye lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yake. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana wa pekee, wewe ni Mungu mtendaji, wewe ni Mungu simamaye wa miujiza. Simama katikati ya watumishi wako ukafanye Bwana. Ee Yesu wa Nazareti, kanisa lako linakuja mbele zako, tunapomoka mbele zako, tunakulilia Mungu wa pekee, fanya muujiza, fanya muujiza, fanya maajabu. Watoto wako Mungu wanakuja machoni pa uso wako. Wewe ni Mungu wa pekee, wewe ni Mungu wa ajabu. Ile miungu haitasimama kwa ajili ya kuweza kuzuia, ile mizimu haitasimama kwa ajili ya kuweza kuzuia. Naiapisha kwa jina la Yesu, naiapisha kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu Kristo ikasimame ndani ya kanisa, damu ya Yesu Kristo ikasimame ndani ya watoto wa Mungu. Mabadiliko na maendeleo yakawepo ndani ya watumishi wa Mungu. Baba, wainue kutoka chini ukawapandishe juu, wakapande madaraja, wakapande ngazi. Ee Bwana, wafikie matumaini yao, wafikie malengo yao katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Mungu, asante Mungu wa mbingu na nchi. Najiachilia mikononi mwako nikiomba na kushukuru. Amen. Amen. Asante. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watumishi wa Mungu, asante kwa ushirikiano wa neno la Mungu.